Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Katiba na Sheria Dkt. Damas Ndumbaro amesema kufuatia kuwepo kwa mijadala hiyo, serikali imeamua kukaa meza ya pamoja kujadiliana na kupokea mawazo ambayo yatasaidia kuboresha na kukabiliana na changamoto zinazotajwa.
Lengo la kukutana ni kuweza kujadili masuala yanayohusu haki za binadamu hususani katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la Ngorongoro na eneo la pili ni eneo la Loliondo. Wote tunafahamu hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi na shutuma nyingi dhidi ya serikali kwamba kuna ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye maeneo hayo. Sasa tumeyasikia kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Leo ni muda wa serikali kupokea rasmi maneno hayo kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania, kutoka kwa azaki zinazoshughulika na haki za binadamu. Kwa hiyo tumetenga siku hii maalum ili tuweze kusikiliza. Na huu ni mpango wa serikali kwa sababu serikali hii ni serikali sikivu. Ikisikia jambo tunakaa mezani na wahusika watueleze, na sisi serikali tutaeleza upande wetu, kwa sababu kuna wakati mwingine inakuwa ni tofauti labda ya mtazamo tu. Yapo ambayo watetezi wa haki za binadamu wanayafahamu na yapo ambayo serikali inayafahamu. Tukikaa pamoja tutabadilishana mawazo, mwisho wa siku kwa pamoja tutakubaliana.
Kwa upande wake, mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC Bwana Onesmo Olengurumwa amesema hatua ya serikali ya kuwakutanisha katika mazungumzo hayo ni muhimu.
Lengo letu ni kutengeneza mwafaka na Watanzania waamini kabisa kwamba siku ya leo Watanzania tumeamua kukaa kwa pamoja na serikali yetu na viongozi wetu wa Wizara ya Katiba na Sheria na Tume ya Haki za Binadamu na wadau wengine kuja kuamua kulitatua tatizo hili ili mwisho wa siku masuala yote yanayohusu ukiukwaji wa haki za binadamu iwe ni mwisho ni wiki hii kwenye vyombo vya habari, lakini pia katika maeneo ya kimataifa. Serikali ya Mama Samia kwamba inalinda na kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo tunataka tuangalie ni wapi tumekosea ili tusiendelee kuchafua taswira nzuri ya masuala ya haki za binadamu ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameendelea kuijenga katika taifa letu kwa mwaka mmoja ambapo amekuwa madarakani.
Grace Semfuko, Maelezo TV, Dar es Salaam.